Na tume ya vyuo vikuu kwa maendeleo.
Ndugu mgeni rasmi, naomba pia niseme machache kuhusiana na maonesho ya mwaka huu yanayoongozwa na kauli mbiu isemayo kuendelea kukuza na kudumisha uchumi wa kati kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Lengo kuu la maonesho haya ni pamoja na kutoa fursa kwa taasisi zinazoshiriki kujitangaza kwa kuonesha huduma na kazi mbalimbali wanazofanya na mchango wao katika kuendeleza jitihada za serikali za kukuza na kudumisha uchumi wa kati kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia.
Ndugu mgeni rasmi, naomba niahidi kwamba tume itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuwatumikia Watanzania katika sekta hii ya elimu ya juu kwa weledi mkubwa na mtazamo wa kizalendo na kuhakikisha kwamba Watanzania katika ngazi zote wanaipata elimu ya juu.
Maonyesho haya ni muhimu sana kwenu kwa sababu unapojiandaa sasa hivi kwa ajili ya mtihani wako wa kumaliza kidato cha sita, ni wakati mzuri sasa wa kujua ni kitu gani hasa utaenda kusoma baada ya kumaliza kidato cha sita. Na taasisi zetu karibu zote za elimu ya juu zipo hapa, vyuo vikuu vyote vipo hapa. Kwa hiyo pita kwenye mabanda mbalimbali, pata maelezo, waulize maswali yako yote. Basi kwa heshima na taadhima nichukue fursa hii sasa kukukaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi uje ongee na hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa.
Napenda kuwashukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kunialika kufungua maonyesho haya ya 16 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Nimeelezwa kwamba taasisi zaidi ya 100 zikiwakilisha sekta za umma na binafsi zimeshiriki katika maonyesho haya. Ushiriki huu unaonyesha dhahiri kuwa maonyesho haya huwapa washiriki manufaa ya ufahamu na ujuzi kuhusu kazi za utafiti na ufundishaji zinazofanywa na vyuo vya elimu ya juu nchini. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya kusema hayo, sasa ninayo furaha kutamka kuwa maonyesho ya 16 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yenye kauli mbiu isemayo kuendelea kukuza na kudumisha uchumi wa kati kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa mwaka 2021 yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.